Mapambano kati ya Israeli na Palestina ni ugomvi baina ya nchi ya Israeli na wakazi wa Palestina unaoathiri pia uhusiano na nchi jirani. Ugomvi huu ulianza karne ya 20 baina ya wakazi wa Yahudi na Waarabu wa maeneo ambayo leo hii yako chini ya Israeli na mamlaka ya kitaifa ya Palestina. Ugomvi huu tayari umesababisha vita 6 kati ya nchi ya Israeli tangu kuundwa kwake mwaka 1948 na jirani zake nchi za Kiarabu. Mapambano haya ambayo bado hayajapata suluhu mpaka sasa yalianza wakati wa kuongezeka kwa uhamiaji wa Wayahudi katika maeneo ya Palestina yaliyokaliwa na Waarabu. Kuundwa kwa dola la Israeli kulisababisha vita ya kwanza baina ya Israeli mpya na nchi zote jirani. Hivyo ilikuwa pia chanzo cha mgongano kati ya Israeli na nchi za Waarabu kwa ujumla. Ni upi msingi katika itikadi? Mapambano haya si ya kijeshi tu, bali yanaanza upande wa siasa na pia upande wa dini. Wayahudi wa Ulaya waliokuwa wahamiaji wa kwanza kuja Palestina waliona uhamiaji wao kama kurudi kwenye nchi ya mababu zao, kwenye mahali ambako taifa lao litazaliwa upya. Sehemu ya Wayahudi waliona mwendo wao si kurudi tu kwenye ardhi ya mababu kama taifa, lakini pia utimiaji wa sala ya Kiyahudi yenye ombi la kuonana katika Yerusalem mwaka ujao. Mpaka leo wengine wanaona jambo hilo kutokana na ahadi za Mungu kwa taifa lao kadiri ya Tanakh, yaani Biblia ya Kiebrania. Kumbe wakazi wa Arabu wa Palestina waliona uhamiaji wa wageni kutoka Ulaya kama harakati za kikoloni iliyolenga kutwaa ardhi yao. Tena Waislamu kadhaa wanaona kwamba tangu itwaliwe na jeshi la Waislamu katika karne ya 7 ardhi ya Palestina, Israeli imekuwa nchi ya Kiislamu inayopaswa kutwaliwa na serikali ya Waislamu daima. Wakristo hawakuwa wengi tena, wamezidi kupungua kwa kuhama kutokana na ugumu wa hali yao wanaojisikia kubaguliwa kama kundi dogo hata kati ya Wapalestina. Historia inasema kuwa katika karne ya 19 idadi kubwa ya Wayahudi waliishi katika maeneo kadhaa ya miliki ya Urusi yaliyotwaliwa na miliki hiyo mnamo mwaka 1800. Uadui dhidi ya Wayahudi ulitokea dhidi ya utawala wa Kirusi kuanzia mwaka 1880. Kulitokea ghasia mbalimbali ambako Wayahudi walishambuliwa katika miji ya Urusi. Wimbi la pili la ghasia hizo zilizoitwa pogrom zikatokea mwaka 1905 ambapo Wayahudi zaidi ya 2000 waliuawa mjini Odessa. Wakati ule Wayahudi wa Urusi walianza kuhamia nje. Wengi wao walikwenda Marekani, lakini wachache walielekea huko Palestina. Mapogrom yalikuwa pia chanzo cha harakati mpya ya Uzayuni, yani Zionism. Kati ya Wayahudi wa Ulaya, Uzayuni ulilenga kuwapa Wayahudi eneo maalum ili wapate angalau kujenga upya taifa katika dola lao wenyewe, ambako wangekuwa wenyeji, si kundi la pekee katikati ya watu waliowadharau. Lakini mwaka 1896 Theodor Herzl aliyezaliwa mnamo mwaka 1860 na kuiaga dunia mwaka 1904 aliandika kitabu Dola la Wayahudi, alimodai kuundwa dola la pekee kwa ajili ya Wayahudi tu. Mkutano wa kwanza wa wafuasi wake ulichagua jina la Zayuni ambalo lilikuwa jina asilia la mlima wa hekalu mjini Yerusalem.
Wakachagua jina hilo kwa sababu linataja mahali patakatifu zaidi pa Uyahudi. Mkutano huo uliazimia kuwa Uzayuni unalenga kuundwa makazi salama yaliyokubaliwa rasmi kwa ajili ya taifa la Kiyahudi katika nchi ya Palestina. Wazayuni hawa walikusanya pesa kote Ulaya, wakanunua ardhi katika Palestina na kuanzisha vijiji kwa ajili ya Wayahudi waliohima huko. Je, unalifahamu tamko la Balfour na chanzo cha mapambano haya kati ya Israeli na Palestina? Sikia, vita ya kwanza ya dunia ilikwamisha mipango yote kwa sababu Palestina ilikuwa sehemu ya milki ya Osman iliyoshiriki katika vita pamoja na Ujerumani na Australia dhidi ya Urusi, Ufaransa na Uingereza. Usikose sehemu hii katika mfululizo ujao.